Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni akiwa mkoani Mwanza aliahidi kuifanya Mwanza kuwa kama Geneva. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza barabara zenye kiwango cha lami? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na linakwenda kujibiwa na Mhandisi Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma, mbunge wa viti maalum, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaboresha barabara za jijini Mwanza kwa hatua kulingana na upatikanaji wa fedha. Katika mwaka wa fedha wa 2015/16 jumla ya shilingi milioni 500 zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 1 ya barabara ya Nyakato Buswelu hadi Mhonze kwa kiwango cha lami, na taratibu za kumpata mkandarasi atakayejenga barabara hizo iko katika hatua za mwisho. Aidha, katika mwaka wa fedha 2015 16/17 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.16 kwa ajili ya kujenga kilomita 1.4 kwa kiwango cha lami katika barabara hiyo hiyo ya Nyakato Buswelu hadi Mhonze yenye urefu wa kilomita 18.2. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepanga pia kujenga barabara ya Sabasaba Kiseke Buswelu yenye jumla ya kilomita 9.7 kwa kiwango cha lami kama ilivyoahidiwa na Mheshimiwa Rais. Aidha, serikali inaendelea na upanuzi wa barabara ya Airport mpaka Pasiansi na kujenga daraja la Furahisha. Huu ukiwa ni mpango wa kuboresha barabara za jiji la Mwanza na kupunguza msongamano wa magari uliopo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu ndiyo yenye dhamana ya barabara zote nchini. Hivyo wizara yangu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na halmashauri za Ilemela na Nyamagana itaendelea kuhakikisha kuwa fedha zinatengwa mwaka hadi mwaka ili kuhakikisha barabara za jijini Mwanza zinajengwa kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kiteto Koshuma, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa barabara ya Nyakato Buswelu Mhonze ina urefu wa kilomita 25 ambapo kilomita 6 ni urefu wa barabara kutokea Nyakato National kuelekea Buswelu wilayani. Je, serikali pamoja na kutoa kilomita 2.4 ambazo katika hizo kilomita 1 ilitengwa shilingi milioni 500 na sasa wametenga shilingi bilioni 1.16. Je, serikali haioni umuhimu wa kuongeza kilomita 4 ili kuweza kuifanya barabara hiyo kufika wilayani? Swali la pili, kwa kuwa Rais aliyepita wa awamu ya 4 aliahidi kuijenga barabara ya Kamanga Sengerema kwa kiwango cha lami, na barabara hiyo inawasaidia wanawake wa vijiji vya Katunguru, Kasomeko pamoja na Nyamililo kuwasaidia kufanya kazi zao za kiuchumi. Je, serikali ni lini itakamilisha ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zawadi Koshuma, Kiteto Zawadi Koshuma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, umuhimu wa kuongeza fedha ili kuhakikisha ile barabara inafika makao makuu ya wilaya, wizara inautambua na ndio maana hata katika mwaka wa 2016/17 kiwango cha fedha tulichotenga tumeongeza. Mimi nimhakikishie Mheshimiwa Kiteto Zawadi Koshuma kwamba juhudi zake hizo zitazaa matunda kwa kadri fedha zitakapokuwa zinapatikana mwaka hadi mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa swala la pili, kwa barabara ya Kamanga hadi Sengerema, naomba tu nimjulishe kwamba yale ambayo tuliyaeleza Katika swali kama hilo hilo hapo nyuma tulidhamiria, tuna dhamira ya kujenga hiyo barabara na tutaendelea kwa hatua zile ambazo tulizieleza. Tutaanza na masuala ya feasibility study pamoja na detailed design kama ambavyo wizara imepanga.
Tunaendelea. Mheshimiwa Omar Badwel.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa wakandarasi hawa wakati wanaendelea kujenga barabara hizi katika maeneo yetu mbalimbali wamekuwa wakitumia bidhaa mbalimbali ikiwemo mawe, mchanga, maji, vibarua na vifusi. Na kwa kuwa serikali katika mikataba yao tayari inakuwa kwenye BOQ inakuwa imeweka bei maalum ambayo inawalipa wakandarasi hawa, lakini wengi wa wakandarasi hawa wamekuwa wakichukua bidhaa hizo katika vijiji vyetu bure au kwa bei ndogo sana, na hivyo kuwakosesha wananchi wa maeneo hayo kunufaika na bidhaa hizo. Je, ni lini serikali sasa itatoa angalau bei elekezi kwa wakandarasi wote wanaofanya kazi za kujenga barabara waweze kununua mawe na bidhaa zingine ili wananchi nao wafaidike kama watu wa madini na maeneo mengine?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Omar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba tukumkumbusha Mheshimiwa mbunge kwamba wanaojenga hizo barabara ni sisi wenyewe, ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kodi zetu, na kwa kweli masuala haya lazima tukubaliane tunayabalance vipi kati ya upatikanaji wa material ya kujengea barabara na pamoja na upatikanaji wa fedha za kujenga barabara yenyewe. Mimi naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Omar kwamba serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo ndio yenye dhamana ya kutoa bei ya fidia kwa maeneo ambayo yanatwaliwa na serikali yatafanyiwa kazi, lakini sio rahisi kutoa bei elekezi kwa sababu nchi ni kubwa na kila mahala pana thamani yake tofauti sana. Vinginevyo itakuwa ni kitabu kikubwa sana ambacho kitaweza kuorodhesha kila mahala na thamani ilivyo kwa nchi nzima, itakuwa ni ngumu. Mimi nadhani njia inayotumika ambayo kwa kawaida ni mazungumzo kati ya halmashauri na wale ambao wanahusika na eneo linalotwaliwa pamoja na mkandarasi ni njia nzuri zaidi kufikia mwafaka wa bei ya kutumia katika kununua eneo linalotumika kwa ajili ya upatikanaji wa hayo matiria ya kujengea barabara.
Mheshimiwa Oscar Mukasa. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini naomba niongezee kwamba serikali haiwezi ikaanza kununua udongo ama changarawe kwa sababu miradi hii tutashindwa kujenga. Serikali sasa hivi tunatumia kila kilomita moja ya kujenga barabara takriban shilingi bilioni 1. Sasa kama utaanza kununua udongo, changarawe, tutashindwa kuwajengea wananchi wetu hawa barabara hizi. Serikali inalofanya tu ni kulipa fidia hasa kwenye structure, kwa mfano majengo na maeneo mengine, lakini hatuwezi kuanza kununua udongo, kununua changarawe na kununua vitu vingine. Tutashindwa kujenga miundombinu kwa ajili ya Watanzania.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa, iko ahadi ya Mheshimiwa Rais wakati akiomba kura kwa wananchi wa Biharamulo ya kujenga barabara kilomita 4 mpaka 5 za kiwango cha lami kwenye mji wa Biharamulo. Naomba kufahamu kutoka serikalini kwamba utekelezaji wa ahadi hiyo umefikia wapi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Biharamulo, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi anayoongelea ni kweli ilitolewa na Mheshimiwa Rais Na kwa kweli ahadi hiyo ilianzia kutoka serikali ya awamu ya nne na ni hilo, lakini vile vile eneo jirani ambalo Mheshimiwa Dr. Kalemani anatoka. Hayo yote, ahadi hizo zote tutazitekeleza. Lini itategemea na upatikanaji wa fedha, kwa sababu utekelezaji wa ahadi hizo unahitaji rasilimali fedha. Kwa hiyo mimi naomba nikuahidi ahadi hizo tutazitekeleza, na nikuahidi miaka mitano hii ambayo ndo tumepewa hii dhamana ya kuwajengea Watanzania miundombinu na kutekeleza ahadi zote ambazo viongozi wetu walizitoa, nikuhakikishie tutazitekeleza.
Mheshimiwa Ritta Kabati.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa sera ya serikali ni kuunganisha barabara za mikoa na za wilaya kwa lami, lakini katika mkoa wetu wa Iringa, wilaya ya Kilolo ni wilaya ambayo toka mwaka 2002 imepata hadhi ya kuwa wilaya, mpaka leo hii haijaweza kuunganishwa kwa lami kutoka yalipo makao makuu. Ni lini sasa serikali itaunganisha ili sera iweze kutimia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Kilolo haijaunganishwa na barabara ya lami kama ambavyo mbunge wa Kilolo na mbunge wa viti maalum Ritta Kabati wamekuwa wakifuatilia swala hili ofisini kwetu, na nyakati zote tumekuwa tukiwaahidi kwamba tutafuatilia. Kwanza Mheshimiwa Rais alipopita lile eneo, hata hilo nayo ilikuwa ni sehemu ya ahadi yake, licha ya kwamba hii ni ahadi ya kiujumla kwa wilaya zote. Kwa mimi nimhakikishie, madam dhamira yetu ni kuhakikisha miundombinu inajengwa na ahadi zote za viongozi wetu tunazitekeleza, atupe muda ili tutakapopata ratiba kamili ya swala hili tutatekeleza. Na mnafahamu kwamba tumeanza kiwango fulani, ni kiwango ambacho hakitoshelezi. Mimi nakubali kama ambavyo Mheshimiwa Mwamoto amekuwa akinisumbua akinisukuma kila wakati kuhusu hilo swala. Mimi niwahakikishie wote, Mheshimiwa Mwamoto pamoja na Mheshimiwa Ritta Kabati, kwamba ahadi hiyo tutaitekeleza kama ambavyo tumeongea nao tukiwa maofisini.